Mimi nafika embassy, instead ya embassy kunisaidia, supervisor ndio walishuka kwa gari pamoja na hao Waarabu wa kampuni wamefika embassy. Mimi ndio mwenye niko na shida, instead ya mimi niingie embassy nijieleze, mimi nilibaki nje ya embassy. Nashindwa embassy ya Kenya iko inafanya nini Saudi Arabia kule? Embassy ya Kenya mtetee haki, maana embassy ya Kenya inatuumiza sasa sana sisi wafanyikazi wenye tuko Saudi Arabia. Mtetee haki, maana hiyo bendera yenye iko Saudi Arabia inatutesa sana, hiyo bendera inatuumiza. Maana yake ningeingia embassy ningejieleza shida zangu, wangenielewa ni kwa nini ninateseka Saudi Arabia. Embassy iliniacha kwa gari, supervisors wakaingia ndani. After that kuna mmoja wao wa embassy alikuja, sijui ni mfanyikazi wa embassy ama ni nani, maana sina uhakika kama ni wa embassy. Amekuja akiwa mkali sana, akiniambia sema shida zako, wewe ndiye Anita ambaye unatembea kwa media. Nikamwambia yeye ni mimi. Akaniambia mimi hata sitaki kusikia mambo mengi, kuna watu wanaenda na majeneza casket town Kenya, kuna wengine wamefungiwa kwa choo, kuna wengine. Mimi niambie straightforward, umekuja hapa nini? Nikamwambia mimi nimekuja hapa unielezee, mimi nimeambiwa ni ndege yangu inafaa kutoka nisafiri Kenya na medical yangu imeenda through, itaapproviwa after 72 hours. After that nikawaambia mimi after 72 hours siwezi kurudi kwa hii kampuni. Mnaona nimevalia jezi ya kampuni ya Saudi Arabia inaitwa Alimtaida Recruitment Company, na nilikuwa na hiyo gari ya Alimtaida pale. Sasa nikawaambia mimi siwezi rudi kwa hii kampuni, nikangojelea pale 72 hours. Kama embassy mnisaidie mahali penye nitakaa after 72 hours. Mkiniruhusu nirudi kwa hii kampuni, na hii kampuni ndio imenipiga mpaka nimefika hapa mahali penye niko, nitalala wapi? Nimeanguka kwa mikono yenu, nisaidie. Embassy aliniambia hakuna mahali tutakupeleka, utarudi na hii kampuni. Alirudi ndani, wale Waarabu wakarudi pamoja na huyo supervisor, wakaniambia utatoka na sisi hapa ama utatafuta mahali pa kukaa. Ilibidi ninyenyekee, nikarudi mpaka kwa kampuni. Nikiwa kwa gari, Grace Muthuma akapiga simu kwa mmoja wao supervisor pale kwa ofisi, akapiga simu kuangalia namba ilikuwa ya Grace Muthuma. Siku receive, mimi nikanyamaza. Akaniambia shika simu, umbwa wewe, takataka, malaya hii. Umejua nimebeba jeneza ngapi kutoka Saudi Arabia? Nitakuwa jeneza yako siku ya leo. Niko tayari kubeba jeneza yako na hakuna mali serikali itanipeleka. Nataka serikali ichukulie huyu mama hatua kabisa, kama anaweza kutupeleka Saudi Arabia. Na nafika Saudi Arabia, huyu mama anatajirika Kenya sababu ya kuuza kidney za Wakenya. Ukifika kwa hospitali anaiba figo za Wakenya anauza huko Kenya. Akishauza figo za wafanyika za wasichana wenye wametoka Kenya, anakuja anadanganya wazazi wao, anawalipa kitu kidogo, anasafiri Saudi Arabia kubeba mwili na ileta Kenya. Mchukulie mama hatua kabisa, mali ambayo ameishika mikononi mwake ni kwa sababu za figo za Wakenya. Watu wanakuja kama wamefariki, figo zao hawana, wengine ni wenda wazimu, nimewacha wengine ni wenda wazimu, wengine ni wagonjwa. Grace achukue hatua. Hii kampuni imebeba wafanyikazi 2,000 wa Kenya wako Alimtaida wanateseka. Hivi leo naomba serikali shughulike na Grace Muthuma akimbia. Kuna kampuni mbili Saudi Arabia, moja inaitwa Tamkini, nyingine inaitwa Alimtaida Recruitment. Inaomba serikali, embassy, niliacha ripoti kule embassy nikamwambia ninaenda, lakini ukumbuke nyuma nimeacha Wakenya wanateseka. Nikamwambia huyo mwanaume akatupa namba. Huyo mwanaume kutupa namba, alitupatia namba, sijui ni wrong number ama ni namba gani. Nilimpigia simu hakufika airport, hatukumpata huyo mwanaume, na aliniambia ni mmoja wao wa embassy na sikumuona. Ninaomba serikali iingilie kati na mnisaidie, na mnisaidie wale ambao nimeacha Saudi Arabia. Msinisaidie mimi peke yangu, ninalilia mpaka wale nimewacha nyuma. Hii kampuni imebeba wafanyikazi wengi sana, wamekufa, Wakenya wanakufa, wengine wakikufa wanafichwa, wengine hata hawajulikani penye wako, wengine wanafichwa kwa mafriji za Waarabu. Grace Muthuma najua wazazi wale ambao wanatafuta watoto wao, kama and follow Grace Muthuma will tell you where is the body of Kenyans they are suffering in Saudi Arabia. Please tafadhali muingie Saudi Arabia, embassy ya Kenya, hiyo bendera naomba hata tafadhali muing'oe Saudi Arabia, muipeleke Iraq. Hiyo bendera hakuna yenye inatetea, haitetei haki ya Wakenya kule Saudi Arabia. Tunateseka sababu ya hiyo bendera. Kama hiyo bendera ingenitetea haki, ningefika hapa nikiwa na haki Saudi Arabia. Mimi sijapata haki Saudi Arabia sababu ya hiyo bendera. Hiyo bendera imenitesa sana. Ingekuwa ni bendera nzuri, hiyo bendera ingesimama na mimi. Nimekuwa nikilia sababu ya bendera, my four colors, red, green, yellow, red, green, black, white. Bendera ya Kenya ijanisaidia Saudi Arabia, surely. Bendera ya Kenya surely. Nimelilia haki yangu Saudi Arabia, lakini nimetoka zero. Haki ya Mungu, bendera ya Saudi Arabia.
Bendera yenye iko Saudi Arabia, tafadhali Kenya, mahali penye muko, serikali ya Kenya mko wapi tafadhali? Wala watu ambao mmeweka huko wanakula, wana vitambi na watoto wa watu wanakufia kule. Tafadhali ninaomba President Ruto, Ruto, mahali penye huko ukinisikia mimi, sikia kilio changu. Kama unabadilisha bunge ya Kenya, kwa nini usibadilishe serikali? Kwa nini usibadilishe wafanyikazi wale ambao wanafanya kwa embassy kule Saudi Arabia? Kama unaweza badilisha wabunge, ubadilishe, yani president anabadilishwa, wabunge wanabadilishwa. Kwa nini wale watu wenye wako embassy msiwabadilishe? Watu wanakula wana vitambi, sisi watoto watu tunatafuta kwa sababu ya shilingi 30,000 tunakufa jamani. Mtu anakula na tetea haki jamani. Serikali ya Kenya mwingilie kati hiyo bendera, hiyo bendera tafadhali. Wenye wako embassy wabadilishwe, wabadilishwe, maana wakibadilishwa tutapata haki, tutapata haki kule. Mnisaidie tu na nipate kutibiwa. Mimi nimetibiwa na madawa ambapo sasa sijui, naomba tu nipelekwe hospitali nikatibiwe, waangalie afya yangu, maana siko salama.